Ndiyo watu wa Mungu ali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu au usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, kinachokuijia kikiletwa nami Mwalimu Petro. Karibuni sana wapendwa, tuweze kufungua kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya upendo wako na uaminifu wako. Asante Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena unatuunganisha watoto wako kuweza kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, upate kutuangazia mwanga wako na nuru yako, ili tupate kusoma neno lako na kulielewa, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea na kipindi chetu cha kusoma neno la Mungu kwa njia ya sauti. Ninakuomba uweze kuandaa Biblia yako karibu na daftari yako ili uweze kufuatilia kwa kusoma pindi unaposikia msomaji wetu naye akisoma. Wapendwa, leo tunaenda kuanza kitabu cha tatu cha Biblia ambacho kinaitwa kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi ni kitabu cha tatu katika Biblia Takatifu upande wa Agano la Kale, na ni moja ya vitabu vilivyoandikwa na Nabii Musa. Karibuni sana wapendwa, na leo tutasoma ile sura ya kwanza na sura ya pili, ambapo katika sura ya kwanza kitabu cha Mambo ya Walawi tutaenda kuangalia juu ya sadaka ya kuteketezwa. Tutaangalia kawaida za kutolea sadaka mbele za Mungu. Na katika sura ya pili ya kitabu cha Walawi tutaendelea kuangalia mafundisho kwa habari ya utoaji, na tutaangalia juu ya matoleo ya nafaka. Haya na mengine mengi mazuri, naomba tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuweze kuanza usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Kitabu cha tatu cha Musa kiitwacho Mambo ya Walawi. Mlango wa kwanza. Bwana akamwita Musa na kusema naye kutoka katika hema ya kukutania, akamwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtu wa kwenu atakapomtolea Bwana matoleo, mtatoa matoleo yenu katika wanyama wa mifugo, katika ng'ombe na katika kondoo. Matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mume mkamilifu. Ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyo hapo mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha atachuna sadaka ya kuteketeza na kuikata vipande vyake. Kisha wana wa Haruni watatia moto juu ya madhabahu na kuzipanga kuni juu ya moto. Kisha wana wa Haruni makuhani watazipanga kuni zilizo juu ya moto uliopo juu ya madhabahu. Lakini matumbo yake na miguu yake ataiosha kwa maji, na huyo kuhani ataviteketeza vyote juu ya madhabahu, ili iwe sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na matoleo yake kwamba ni katika kundi, katika kondoo au katika mbuzi, kuwa sadaka ya kuteketezwa, atatoa mume mkamilifu. Naye atamchinja hapo upande wa madhabahu ulioelekea kaskazini mbele za Bwana. Na wana wa Haruni hao makuhani watainyunyiza damu yake juu ya madhabahu pande zote. Kisha atamkata vipande vyake pamoja na kichwa chake na mafuta yake. Kisha atavipanga vile vipande juu ya kuni zilizo juu ya madhabahu. Lakini matumbo yake na miguu yake ataosha kwa maji, na huyo kuhani atavisongeza vyote na kuviteketeza juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na matoleo yake atakayomtolea Bwana kuwa sadaka ya kuteketezwa, kwamba ni katika ndege, ndipo atakapoleta matoleo yake katika hua au katika makinda ya njiwa. Kisha kuhani atamleta karibu na madhabahu, naye atamkongonyoa kichwa na kumteketeza kwa moto juu ya madhabahu, na damu yake itachuruzishwa kando ya madhabahu. Kisha atakiondoa kile kibofu chake pamoja na taka zake na kukitupa kando ya madhabahu upande wa mashariki, mahali pa majivu. Kisha atampasua na mabawa yake, lakini asimkate vipande viwili. Kisha kuhani atamteketeza juu ya madhabahu, juu ya kuni zilizo juu ya moto. Ni sadaka ya kuteketezwa, dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Mlango wa pili. Na mtu atakapomtolea Bwana matoleo ya sadaka ya unga, matoleo yake yatakuwa ya unga mwembamba, naye ataumimina mafuta na kutia ubani juu yake. Kisha atauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake na huo ubani wote. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndio ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na huo uliosalia wa ile sadaka ya unga utakuwa ni wa Haruni na wanawe. Ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Tena utakapotoa matoleo ya sadaka ya unga uliookwa tanuuni, yatakuwa mikate isiyotiwa chachu ya unga mwembamba uliokandwa na mafuta, au maandazi yasiyochachwa yaliyopakwa mafuta. Tena matoleo yako kwamba ni sadaka ya unga wa kaangoni yatakuwa ya unga mwembamba usiotiwa chachu uliokandwa na mafuta. Utaukatakata vipande na kutia mafuta juu yake. Ni sadaka ya unga. Tena matoleo yako kwamba ni sadaka ya unga ya chunguni yataandaliwa kwa unga mwembamba pamoja na mafuta. Nawe utamletea Bwana sadaka ya unga iliyofanywa ya vitu hivyo, nayo italetwa kwa kuhani, naye ndiye atakayeisongeza madhabahuni. Kisha kuhani atatoa humo huo ukumbusho wa sadaka ya unga, naye atauteketeza juu ya madhabahu. Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Na hicho kitakachosalia katika sadaka ya unga kitakuwa cha Haruni na wanawe. Ni kitu kitakatifu sana katika sadaka zilizosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Sadaka ya unga iwa yoyote itakayosongezwa kwa Bwana isitiwe chachu kabisa, kwa kuwa hamtateketeza chachu wala asali iwa yoyote, kuwa ni sadaka kusongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Vitu hivyo mtavisongeza kwa Bwana kuwa ni malimbuko, lakini visifike juu ya madhabahu kuwa ni harufu ya kupendeza. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga utalitia chumvi, wala usiiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Nawe kwamba wamtolea Bwana sadaka ya unga ya malimbuko, utatoa hiyo ngano katika masuke yake iliyochomwa motoni, ngano iliyopondwa ya masuke mabichi, ndiyo utakayoleta kuwa sadaka ya unga ya malimbuko yako. Nawe utatia mafuta juu yake na kuweka ubani juu yake; ni sadaka ya unga. Huyo kuhani atauteketeza ukumbusho wake, yaani sehemu ya ngano iliyopondwa ya hiyo sadaka, na sehemu ya mafuta yake, pamoja na ule ubani wake wote. Ni kafara kusongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.